Miungu yote, ni nani aliye kama wewe?
Mungu anatokea na anawaokoa watu wake na kuwatendea makuu. Naamini mwaka 2026 kama tulivyozungumza, 26 inawakilisha uwepo na utukufu wa Mungu, uwepo na utukufu wa Mungu, kwa sababu ndiyo inayobeba maana halisi ya kichwa chetu, uwepo na utukufu wa Mungu. Basi Mungu atakwenda kuachilia neema na uwepo wake na nguvu zake kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Ataenda kufanya mambo kwa watu. Yaani, natamaniwa nianze kuona kuanzia sasa. Ataenda kufanya na atafanya na anaanza kufanya kuanzia leo mambo matukufu kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja, lakini kwa kanisa ambayo watu wakisikia watasema kweli yuko Mungu anayeishi, kweli huyu wanayemwabudu ni Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Nilizungumza kidogo jana nikasema, unajua wakati Farao anaambiwa wana wa Israeli, sasa ni mwaka ambao sio mwaka wa kuponywa tu mafua. Huu ni mwaka wa wokovu mkuu, ni mwaka wa uponyaji mkuu, ni mwaka wa baraka iliyokuu, ni mwaka wa neema iliyokuu. Sijui unanielewa. Nikwambie, sio tu issue utaweka mikono juu ya wagonjwa watapona. Uwezo wao wa kuyaishi maisha matakatifu utakuwa mkuu sana kuliko ule wa mwanzo. Unajua ni kwa sababu gani? Mungu atawezesha watu wake, sio kwa ajili ya wao wenyewe, ni kwa ajili ya jina lake, ya kwamba yakatokee kwenye maisha yako na yatokee kwa kanisa la Jerusalem International Temple. Haya, hata asiposema mtu ameni, atatimia kwa jina la Yesu Kristo. Jamani, haleluya. Maishani mwangu.
Hapa